Tunaingia kwa neno la siku ya leo, na leo nataka nizungumzie kuhusu benefits of prayer. Benefits of prayer. Katika hiyo wiki imepita tumekuwa pia tukiongelelea mambo ya maombi kwa wingi, maana tuko katika mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika ule mlima na najua kwamba Yesu atatenda kwa kila moja. Maana unaweza kuwa kwa mlima na uombi, basi inamaanisha kuna vile shetani anaweza kuwa anakufinyilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa kwa maombi, ukiwa kwa mlima na unaomba, basi Yesu naye atatenda kwa ajili yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi neno la Mungu inasemaje kuhusu maombi? Jambo la kwanza tutambue ya kwamba prayer is a way to communicate with God. Prayer ni njia ya kunena na Mungu. Wakati unaomba unanena na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi Jeremia 33 mstari wa 3. Jeremiah 33 verse 3. Neno la Mungu linasema namna gani? Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Huyo ni Mungu akinena na mtumishi wake Jeremia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati alikuwa amefungwa, bado alikuwa amefungwa, na hata kama alikuwa amefungwa haikuwa inamaanisha kwamba Mungu hayuko pamoja naye, na haikuwa inamaanisha kwamba akimuita Mungu, Mungu hataweza kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akamwambia Jeremia, uniite, ama kwa njia nyingine niombe, nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Wakati wote unapomuita Mungu, kwa kweli anaitikia. Wakati unapoomba Mungu, kuna jambo anafanya katika maisha yako. Ndio maana tunastahili kuomba, ndio maana tunastahili kukaa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitembea kwa barabara omba. Wakati unapokuwa kwa nyumba yako omba. Mahali uko ukiwa kazi omba. Ukipata nafasi, chukua nafasi kidogo ya kumuita Mungu, naye ataitika. Ndio maana pia tuko na nyumba ya maombi, mahali ambapo tunaingia katika nyumba ya Bwana na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana katika nyumba ya Bwana tunapata nafasi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni mahali tunatiana moyo kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kumuita Mungu, naye atatenda makuu kwa ajili yetu. Sema amen. Mtu anaweza uliza, haya maombi yote ni ya nini? Kwa nini tuombe? Kwa nini tushinde tukiomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ambaye akiomba January ataomba December. Hello. Akiomba January akisema asante Bwana kwa ajili ya mwaka kuniongoza na kukamilisha vyema. Tena atasema asante January. Bwana Yesu asifiwe sana, asante January, na maombi ikome mpaka tena December na January. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi watu wengi hawajui maombi iko na maana katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why hata wengi hawaendi kanisa, wengi hawashughuliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu siku ya leo ukimuuliza wakati wako wa mwisho kuomba ni lini? Hawezi kumbuka, na si ajabu, ni ukweli. Hawezi kumbuka siku ya mwisho aliyoomba Mungu ni lini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hayo yote hutendeka kwa ajili ya shetani kufinyilia watu wa Mungu, kuzuia maombi, kufunga maombi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata wale ambao unaouomba inafika wakati inabidi Mungu haingililie ndio upate nafasi, nguvu za kuomba. Inabidi neema ya Bwana itawale ili upate kuomba. Sema amen. Maana utapata hata wale wanaomba kwa kweli, kabla ule mtu apate nafasi ya kupenya, unapata ni kama kuna kitu kinamzuia kwa anga, ni kama kuna jambo inamfinyilia, ni kama kuna kitu kinazuia, kinasimama kinyume na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana huwa unasikia wengine wakisema hiyo maombi ilikuwa ngumu, nilijaribu kuomba nikasikia ni kama ni mawe. Halo, ni kweli watu wengi wakati unaposinzia kwa kuomba, shetani hupata nafasi ya kuweka kitu kama njiwe kwa anga yako. Ndio maana unasikia ukiomba haiendi, haisongi, because you don't have breakthrough katika maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kila wakati Mungu husema omba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa kwa maombi, kuna mambo itafanyika katika maisha yako. Jambo la kwanza, benefit za maombi, kuomba kila wakati ni nini? Ya kwanza, andika hapo, prayer protect us. Wakati unaomba, you receive protection, unapokea ulinzi. Mungu anakupigania, Mungu anakutetea. Wakati unapokaa katika maombi, you have protection. Basi ni kumaanisha kila attack za shetani hazitakuwa na nafasi ya kukufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo attack za kufinyilia usiombe hazitapata nafasi. Itakuwa kila wakati ukianza tu kuomba unasikia tu unapenya, unapoomba unasikia tu unaenda. Mungu anatenda kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu uko na protection juu ya kuwa mtu mwombaji, mtu wa kuomba kila wakati. You receive protection, mambo yako inakuwa protected, watoto wako wanapokea protection, mali yako inapokea protection, biashara yako inapokea protection. Inakuwa shetani hawezi kuattack biashara yako, atajaribu lakini hataweza, maana shetani hawachi kujaribu, na kama hawachi kujaribu, na we usiache kuomba. Sema amen. Basi ukikaa katika maombi, uwe mtu wa kuomba, you receive protection. Kuna mambo hautang'ang'ana katika maisha yako, hata wakati unapoomba hautang'ang'ana, wakati unafanya biashara yako hautang'ang'ana, hata kwa nyumba yako, familia yako hautang'ang'ana, kwa ajili Yesu ameachilia ulinzi katika kuomba kwako. Sema amen. So ukikaa katika maombi, neema ya protection inashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Manake yote inatendeka tu kwa ajili ya neema zake Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wewe unaomba ama umefinyiliwa? Unaomba tu kwa kulazimishwa ama unaomba ile ya kuonjaonja kama chakula? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna wale wanaomba maombi ya kuonjaonja, kuonjaonja kidogo tu, kuonjaonja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anataka watu wa kuomba. Ukiingia katika maombi, si ati ya kwamba unaacha kwa sababu umeshindwa utasema nini. Unaacha kwa ajili ya wakati, ama lazima kitu fulani ingine ifanyike. Sasa unajiforce kusimamisha maombi. Sema amen. Wakati ule unajisikia kujiforce, unasikia unaomba tu, ukimaliza hii unaletewa hii. Maanake katika kuomba, wakati unapoomba na uko katika roho, hata Mungu ndiye anakuletea yale utaomba. Hata Mungu mwenyewe ndiye anaweka maneno kwa kinywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Once unapoomba ukiwa kwa maombi haung'ang'ani, yani ukiwa kwa roho haung'ang'ani kamwe. Yesu ndiye analeta maneno, anakuletea hii, ombea hii. Wakati unapoomba unaona hii ingine, unakuja unaombea. Ukimaliza hiyo Mungu ashaleta ingine na akakuweka maneno. Ukishamaliza hiyo analeta ingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unapata ya kwamba umekumbushwa kuombea watoto wako, kuombea familia, kuombea Kenya. Unakumbushwa ukiomba, maana si wewe tena, ni Roho Mtakatifu ndani yako, because naye Roho hako kwa ajili ya kuintercede kwa ajili yetu. Sema amen. Basi katika maombi you receive protection. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa kama unafanya biashara, kila attack hazitafanyikiwa kufikia biashara yako, hazitazuia customers. Kama uko na duka yako pale, unapata customers wanakuja kukuja kwa sababu na wewe unakaa kwa maombi. Sema amen. Lakini kama ukae kwa maombi, basi unaweza pata hiyo pingamizi. Unapata ya kwamba biashara ni ngumu, unapata kile unachokifanya ni kingumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa kwa maombi, Mungu anasababisha mambo kuwa rahisi kwa sababu you have protection. Maana kuna kitu ngumu kama unafanya kitu na kuna kingine unang'ang'ana nacho ukioni katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya biashara, unang'ang'ana kuweka bidii, lakini kuna pingamizi. Wakati pingamizi unapoziona, hatua ya kwanza ni kuomba. Kuomba. Hata ukiona safari yako ina pingamizi, chukua hatua ya kuomba. Kila jambo unaona ikiwa na pingamizi, chukua hatua ya kuomba na Yesu atakutangulia. Ndio maana hata kwa safari, kama unaenda safari unaona ina pingamizi, chukua hatua ya kuomba. Sema amen. Omba, takasa barabara, tabiria moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoa pingamizi kwa jina la Yesu Kristo, na ukiomba kwa imani inatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni anga yako unasikia ikiwa ngumu, takasa anga, tabiria moto, katana na utawala wa shetani, tabiria breakthrough. Unasikia tu ni kama kitu imepasuka, na umepokea breakthrough, maana anga imefunguka kwa ajili yako. Ukiomba kwa imani, kwa hakika Yesu anatenda. Every time tamka protection kwa maisha yako. Omba ukitamka ulinzi kwa kile unachofanya, kwa watoto, maana kwa kweli Mungu anaachilia protection. Number 2, prayer draws you closer to God. Wakati unapoomba unasikianga umekuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwana wa Mungu alipokuja kwa ajili ya ukombozi wetu, basi tuliweza kumpokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu inasema ya kwamba atakayemkubali mwana, mwana atakaa ndani yake, naye ndani ya mwana, naye mwana ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi kama Mungu yuko ndani yake, utasikia uko karibu na Mungu. Utasikia yale mambo unaofanya ukiwa karibu na Mungu. Basi kama we ni muombaji, utasikia Mungu akitembea hata we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani utakuwa unajisikia uko na Mungu hata ukitembea. Sema amen. Wakati mwingine kuna watu huwa nasikia wanasema, mimi nasikia ni kama Mungu ameniacha. Because they feel empty katika ulimwengu wa rohoni. Wanajisikia wakiwa empty. Hata Roho Mtakatifu ni kama ashaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kweli Mungu hukaa ndani ya watu na Mungu huacha watu, na huwa anawaacha kwa ajili ya matendo yao maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa ukitenda kile hakistahili, basi Mungu atakaa mbali na wewe. Kama we ni mtu wa kelele, we ni mtu wa kupigana, we mtu wa matusi, mtu wa kufanya kile hakistahili, basi utasikia ni kama Mungu hayuko na wewe. Sema amen. Wale hutembea katika roho wanajua, they experience that. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuja ufeel na mwili wako, lakini katika ulimwengu wa rohoni utasikia hapana, nahitaji maombi, nataka kuomba, nataka nitubu, nataka nirudie njia za Mungu, nataka niende vile inavyostahili, ili usikie Mungu akiwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi ukikaa katika maombi na kufuata njia za Mungu vile inavyostahili, Basi ukikaa kwa maombi utasikia Mungu ako na wewe. Ndio maana mara nyingi utaamka kuomba, wakati umeamka kuomba, ukianza kuomba utasikia ungumu fulani. Wakati mwingine unasikia ungumu fulani ukianza kuomba, jua kwamba hapo kuna pingamizi. Lakini ukishaomba uingie kwa roho, unasikia ni kama unakanyanga hapa juu, ni kama Mungu ako ndani, ni kama Mungu kuna jambo anatenda zaidi ya vile, yani zaidi ya mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hakika wa kweli Mungu ameshuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa Roho Mtakatifu ametawala, huo umejazwa Roho Mtakatifu. Mungu anakutia nguvu kwa ajili ya kuomba. Wakati unapoomba, wakati wote Mungu anakuwa pamoja nawe kukuongezea nguvu katika maombi. Ndio maana wakati unapokuwa mwombaji, Mungu anakuwa pamoja nawe, Mungu anakuwa karibu na wewe wakati wote. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama kwa kuomba, ukianza tu kuomba kidogo unasikia watu wanasema tuliomba mpaka tukasikia tumepenya. Basi endelea kuomba, uendeleange kupenya. Sema amen. Endeleanga kuomba huyo Mungu, vile ulipenya, vile ulisikia nguvu za Mungu zinatawala, ziendelee na kutawala. Sema amen. Ukienda kwa hekalu ambayo labda Mungu ameacha hiyo hekalu, iwanga kila kitu ni dry, si uimbaji ni dry, mnaabudu lakini hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaomba lakini hata unaweza fungua macho uone what is going on. Manake kanisa haina Mungu, madhabahu haina Mungu, labda imefanyiwa sarakasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mahali hakuna Mungu ni dry, utasikia kweli hapa hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi watu kama hao ama mahali kama pale, ukisikia kuko dry, ni kumaanisha sasa wale watu labda ni wale Mungu anasema wanaabudu bure, maana Mungu hayuko pamoja nao. Lakini ukiabudu katika nyumba ya Bwana, mahali kuna Mungu, mahali kumejaa uwepo wa Mungu, hata we utasikia tu, ukianza tu, ukisikia tu wimbo umeanza, hata kabla wimbo, keyboard tu, unasikia umepenya, unasikia nguvu za Mungu zimetawala. Haleluya. Hata kama unaimba wimbo ambao ni simple namna gani, kama ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, unasikia umejazwa, unasikia Mungu ametawala, umesikia Mungu amejaa katika maisha yako. Sema amen. Kwa sababu pale kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo wakati unapokuwa mwombaji au ng'ang'ani. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ng'ang'ani hata kidogo, utasikia Mungu anatawala, utasikia Mungu anatenda kwako na anafungua njia mahali pale. Sema amen. Nimekutana na watu wengi wananiambia nilikuwa kwa hekalu fulani, lakini huyo mchungaji wakati niliomba sana aliniita akanifukuza. Mahali kama hapo ukichunguza unapatanga ni shetani anatawala hapo. Sasa huyu dada vile aliomba sana ama ndugu, unapata ya kwamba wanaharibu hiyo kazi ya shetani. So hata kubali ukae, hata kufukuza. Atakwambia huku hatuombangi hivyo, huku hatuombangi mpaka tunajazwa na hiyo kitu. Maana ajui kama ni anajua tu ni vizuri ni kujazwa Roho Mtakatifu, lakini atakukemea maana anataka paendelee na hapo katika hiyo madhabahu iendelee kuwa dry juu ya siri zake zilio mahali pale. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali kuna uwepo wa Mungu, madhabahu ya Mungu iko, watu hawakatazwi kuomba, watu hawakatazwi kutafuta Mungu, wanakuwa encouraged kumtafuta zaidi, ili Mungu atende kwa ajili yao, ili Mungu afungue njia zao zaidi, ili Mungu ajitukuze akiwa katika kiti cha enzi, atende mambo makubwa hata tusiyoyajua. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi wakati wa maombi, maombi huwa inavuta uwepo wa Mungu.
Nguvu za Mungu zinatawala. Unapoomba Yesu anakuwa pamoja nawe. Ni kumaanisha wachawi wakijinua kinyume nawe hawatafanikiwa, maana umejaa Mungu. Mungu anatawala katika maisha yako. Ndio maana unastahili kuomba kila wakati. Unakaa kwa maombi, mahali popote utaenda unakuwa kwa maombi, ili Mungu ajitukuze kwa ajili yako. Sema amen. Mara mingi hata nikiwa hata kama siko kwa nyumba ya Bwana, labda tuko na mikutano labda ya shule, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa pale huwa nina switch kwanza kuomba. Si lazima ningojee maombi yao wakati wa kuomba kwao, naanza tu kuomba mapema kitambo, hata kabla, hata wakati mwingine Mungu akinikumbusha nikiingia kwa gate, utasikia nasema natakasa gate kwa damu Yesu. Naingia kule, naenda nikiomba kimoyo moyo, tukiwa kwa mkutano ninaomba. So unapata ya kwamba kama kuna maroho ama mitego ilikuwa imewekwa haitapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati mwingine kama we ni muombaji, utafika mahali utasikia watu wakisema, lakini we unaonekana ni kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ile safari tulienda, tulipokuwa tunarudi na wamama pale Emali wanatuuzia nyanya, wanasema walipokuja kutuuzia na kuna mtoto alikuwa na shida, basi wanatuangalia wanatuambia, lakini nyinyi mnaonekana wakuwa watumishi wa Mungu. Na si hatujasema kwa nini? Kwa sababu kama Mungu yuko pamoja nawe, hata wanao kusurround watahisi we uko na Mungu. Sema amen. Ndio maana ukienda kanisa hii na Mungu utajua hapa hakuna, na utatoka. Wengi hutoka hapa wanaenda makanisa ile mengine. Akienda kanisa hii anasikia hapo si kama vile nje JLM nilikuwa nasikia, anatoka. Anaenda ingine, hapo maambudi bado. Unapata amezunguka makanisa mengi na hajapata ule uwepo anautafuta ambao uko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ni wengi wamekuwa hivyo na wanarudi na tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia mtu anasema hapa, kwa hakika hapa watu wanaabudu Mungu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Lazima utahisi ule uwepo, lazima Mungu atakunenea, utahisi nguvu za Mungu zinatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tulienda tu hapa Uhuru Market. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, tunatembea hapo tu kama laja, maana hatutakangi kwenda tukijionyeshana ati sisi ni watumishi, tunashika kisimu hivi tukisema wachungaji. Hatujionyeshani. Tunakuwa tu simple. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaenda tukaingia hapo Uhuru Market, mahali watu wanakula, tunataka kufurahia vile wanakula pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna stage ikifika sasa utaenda hii mahoteli ya chini chini, hata Mungu mwenyewe atakukataza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si vibaya tunaweza kula. So tunaenda pale, kuna mahali tulienda hapo Uhuru Market tukasema, acha tuone hapa tunaweza kula nini hapa, maana tulikuwa na shughuli hapo. Tukifika tunapoenda kuulizia tunaweza kaa wapi, huyo mama aliyetukaribisha anatuambia, lakini nyinyi mnaonekana kuwa watumishi wa Mungu. Halo. Tunasema, ametambuaje? Na nguo tumevaa tu kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamuuliza, na umejuaje? Akaniambia, nimesikia uwepo. Shangilia Yesu kwa makofi. Nimesikia tu uwepo wa utumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu. Hai, nikasema kweli, ukikaa kwa maombi Mungu anakuwa pamoja nawe. Hata wanaokusurround watasikia hapa kuna neema tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watasikia neema tofauti ya Mungu. So ni vizuri kukaa katika maombi wakati unatembea na kuomba. Kwa hakika Mungu anakuwa pamoja nawe. Yesu anatenda, anafungua njia na anajitukuza katika maisha yako. Sema amen. So maombi inakuleta karibu na Mungu. Unakuwa karibu na Mungu. Na ukiwa karibu na Mungu, Uko na baraka zote, uko na mafanikio, kuna uponyaji, kuna kuinuliwa, kuna Yesu kutenda mambo makubwa. Basi kama kwa kuomba unaweza kuwa karibu na Mungu, basi kaa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa kwa maombi wakati wote, nawe utaona vile Yesu atatenda kwako. Number 3, prayer changes things. Maombi inaweza badilisha mambo. Mambo yanaweza onekana mabaya, mambo yanaweza onekana yamechafuka, lakini kwa kuomba Yesu anabadilisha hayo mambo. Yesu anabadilisha mambo yanakuwa mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukikaa kwa maombi, kama ndoa yako iko na shida na ukae kwa maombi, Mungu anaweza badilisha ndoa yako na iwe salama. Kama kazi yako ina customers, yani ni kungumu, ukikaa kwa maombi Mungu anaweza badilisha na customers waje kwako na Mungu afungue njia. Mungu anaweza badilisha mambo. Unaweza pokea promotion, unaweza inuliwa. Yesu anaweza fungua njia kupita kwa maombi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati ule kukiwa na mchafuko, labda Kenya kukiwa na mchafuko, Mungu sema nini? Ingieni kwa maombi, ombeni na mimi nitabadilisha haya mambo. Mchafuko utaisha, kutakuwa na amani. Tunapoingia kwa maombi, Mungu anabadilisha. Mtu wa kawaida ataona ni mambo ya kawaida, lakini mambo mengine huanza katika roho. Hata huo mchafuko ndio ukue, unaanza katika ulimwengu wa rohoni. Shetani anapanga na anaachilia. Na mnapoomba, ule mchafuko katika ulimwengu wa rohoni unabadilishwa na mambo yanabadilika, na unaona amani inapatikana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa maombi unaweza badilisha mambo. Hata wanadamu wanaweza badilika kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu amekuwa mlevi, amekuwa kwa kunywa pombe, kwa kuomba anaweza badilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ndugu mmoja alikuwa anaombea ndugu yake. Mtu mmoja alikuwa anaombea ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaomba, akaomba mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, abadiliki. Akachoka, akaacha kuomba. Siku moja tukapatana, Mungu alinena naye, nani ulimuombea miaka kadhaa na ikafika wakati ukaacha kumwombea? Akasema ni ndugu yake. Yesu akanena kupita kwa watumishi wake ya kwamba ungekuwa unazidi kumwombea saa hii ningekuwa nimembadilisha, lakini wakati uliacha mambo ilisimama hapo tu. Sema amen. Ndio maana unastahili kuendelea na kuomba, hata kama unaona mambo ibadiliki, wewe endelea na kuomba. Kazi yako ni kuomba. Yule anayetenda ni Mungu. Mungu muachie kazi yake, wewe fanya yako. Yako ni kuomba. Wakati unaomba unaweza badilisha mambo, mambo mabaya yawe mazuri. Haleluya. Unaweza kuomba mpaka mzee wako abadilike na aokoke. Anaweza okoka. Hata mke wako anaweza okoka. Wazazi wanaweza kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mmoja nilipookoka, nilienda nikaambia babangu, sasa ingekuwa vizuri uokoke sasa, utoke kwa dini, uokoke, mpokee Yesu. Alinikemea sana, manake alikuwa askari. Akaniambia yeye hawezi badilisha imani na yeye hawezi badilika. Na akawa alikuwa mkali, mkali sana. Mimi sikubishana naye, niliendelea na kuomba nikisema, Baba nakuita, badilisha watu wa kwetu wakaokoke, badilisha wazazi waokoke, wafuate njia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati nilipoendelea kuomba, mambo ilibadilika. Yeye mwenyewe ndiye alikuja akaniambia, kile ulikuwa unaniambia nilikuja kujua ni cha ukweli, nimeamua kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Mungu anaweza badilisha mambo, yanaweza badilika.
Kuna watu wengine nikiwaambia, mzee wako ameokoka, anasema hapana. Unaweza mleta kwa nyumba ya Bwana, sasa huyu hawezi. Hawezi. Yaani ushakata kauli, yaani ushaamua hawezi. Anaweza kuja na okoke na hata asimame kuliko wewe. Halo, kwanza asimame zaidi yako, kwa sababu kwa Mungu hakuna jambo ngumu. Tofauti yake kuokoka na kufuata njia za Mungu ni wakati unakataa kuomba, lakini ukikaa kwa maombi na mambo mengine mwachie Mungu. Kila wakati unamuombea, unasema kuanzia leo nafungulisha mzee aokoke, nafungulisha watoto wangu waokoke, nafungulisha mke wangu aokoke. Wakati huo unafika na anaokoka bila kung'ang'ana, na Yesu anafungua njia. Sema amen. Mambo yanaweza badilika kwa maombi. Mungu anaweza badilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nchi ngapi huwa zinapigana? Na Mungu anatuambia ombeni zile nchi, manake mkikosa kuombea kupita kwa hiyo vita itaweza affect dunia, na hata sisi tutafika wakati tu affected, na tunaingia kwa maombi. Mambo walikuwa wamekwama nayo, wa kila mtu, kila mfalme akasema hii kabla hii sitafanya hii, kabla hii sitaki. Hiyo misimamo wanabadilisha, wanavunja misimamo yao na vita inaisha. Sema amen. Yesu anaweza badilisha maombi kwa maombi. Nini inakusumbua? Hayo mambo inakusumbua unaweza yabadilisha kwa maombi. Kila wakati unaomba tu, unamuita Yesu, maana jinsi unavyozidi kumuita kuna jambo linatendeka katika ulimwengu wa rohoni. Kuna jambo Yesu anatenda kwa ajili ya maisha yako, manake ni ahadi. Niite nami nitaitika. Bwana Yesu asifiwe sana, na nitakujibu maombi yako. Na hata akaongezea kusema atatenda mambo hata mengine makubwa tusiyoyajua kupita kwa hayo maombi. Sema amen. Kwa hivyo ukiomba kuna mambo mengine huwa inatendeka mengi sana ambayo hujui, na pengine hutakuja kujua. Unaomba, unaomba, ukisema kitu fulani, ukisema hii, kumbe kuna mambo mazuri yanatendeka, kuna mambo yanabadilika mahali, kuna mambo inatendeka mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Prayer changes things. Maombi yanaweza badilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwisho, kwa sababu next time, next Thursday tukuje kuendelea kujua maombi inafanya kazi gani. Ya mafunzo ya maombi ni mengi, ni makubwa. Watu hushika tu hapa juu juu. Ndio maana unaona watu hawaombi. Ndio anashindwa, kama nimeomba nikaambia Mungu nipe ulinzi, nipe protection, that's all. Ama ameomba vitu dogo dogo imeisha. Ndio maana unaona watu wengi si waombaji, maana hajui ataombea nini, ataomba nini, ataomba akienda wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukijua mambo ya maombi, Roho Mtakatifu atakuongoza katika kule kuomba. Ndio maana watu ambao wameokoka, wanaoabudu Mungu kwa roho na kweli, anaweza kuomba 2 hours akiomba na arudi rudi maneno. Halo, maana kwa katika roho unapata anaomba. Mungu anamletea hii, anaomba, analeta ile, anaomba, anaombea hii. Manake si wewe tena, nguvu za Mungu zinatawala ndani yako. Number 4, prayer makes you happy. Wakati wewe ni muombaji utakuwa happy, utakuwa na furaha, utakuwa happy. Ushaikutana na watu anakasirikanga tu, amekasirika tu. That is a spirit. Yaani unakanga umekasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati unasikianga tu hasira inachemka. Na watu aina hiyo wanaishi maisha ya kulalamika, maana hauna furaha. Kuna kitu hiyo umekosewa, ile umekosewa, ile nayo ulikosewa, kuna ingine ulikosewa kitambo, yote umebeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiishi maisha ya kuona vile unakosewa na uombi, basi shetani anapata nafasi Ya kuweka hasira, unakanga tu umekasirika. Lakini ukiwa mtu wa kuomba, ukiwa mtu wa kuomba, ile mambo huwa Mungu anayaondoa, anayavuta polepole kama wewe ni muombaji, na Mungu ana make you kuwa happy. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hayo maombi ndio inasema anayekuudhi fanya nini? Muombee. Kumaanisha ukishamuombea hautawaza tena juu yake, si ushamuombea? Sasa si kazi ya Mungu ifanyike, akombolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu unaomuombea haumchukii. Maana Yesu anasema tusichukie adui, lakini tuchukie dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umpende nani? Adui wako. Kwa hivyo kumpenda ni kumuombea, na wakati umemuombea, hiyo roho ilikuwa inaweka hiyo connection ya kukukumbusha vile alikutendea huwa inakatika, maana umemuombea. Halo. Wakati unaombea yule amekuudhi, that spirit inakatika. So hutaishi kwa hasira, maana tayari ushamuombea, ushampeana kwa Mungu. Mungu amfungue, amkomboe, na hiyo ushatoa kwa moyo wako. So utasikia uko happy, you feel happy, utafurahi, utaishi kwa furaha, kwa sababu wewe unaishi ukiomba. Kwa hivyo maombi inaletanga furaha. Ni nani ashaomba na kisha maliza hivi anajipata amekasirika? Ni nani humu dunia? Not unless sasa wakati ulikuwa unaomba shetani ameingia na ukaacha maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuwa unaomba na umekasirika. Lazima uwe happy kwa ajili huyo Mungu. Labda uhuzunike, lakini si kukasirika. Huzuni na kukasirika ni vitu mbili tofauti. Unaweza nyenyekea, unaweza bondeka, unaweza huzunika kwa ajili unamtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vigumu sana kukasirika ukiomba. Na ukikasirika ukiomba ni kumaanisha utaomba maombi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaomba sasa ile ya shetani, ile ya kuua, kumaliza na kuharibu wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali watu wamefichua, kuna tupangwa karatasi huko zimeandikwa prayer items. Sasa wakapata moja inasema, inaongea mambo ya fulani na fulani, sijui wamalizwe, sijui waondoe, sijui wafanywe nini. Yaani ikapatikana maombi mabaya. Hiyo ni maombi ya hasira. Maombi ya hasira ni ya kuua, ni ya kuharibu, kama vile shetani anafanya. Sema amen. Lakini maombi inayotokana na Roho Mtakatifu ni maombi inaleta amani, ni maombi inaleta happiness. Maana ukishamkuomba utasikia Mungu amekuja, utasikia Mungu ameshuka, utasikia Mungu ako pamoja nawe, utakuwa na amani, na ile amani huleta furaha. Kwa hivyo ukisikia ni kama una kasira kidogo, ingia kwa maombi, katana na roho ya hasira, katana mipango ya shetani, katana na kuona unakosewa kila wakati, na Mungu ataleta furaha. Sema amen. Kama ni kukosewa, Mungu ashakosewa mpaka anamaliza nchi na maji, na bado watu wasikii. Red Sea ndio ile ipasuka, Akina Farao na jeshi yake bado anafuatilia wana wa Israeli, akaacha wakapotelea huko kwa Red Sea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kukasirishwa, Mungu ashakasirishwa mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa we mwanadamu, we ndiye nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wanadamu kama ni kukosea, watakosea tu, watafanya vituko, watafanya mambo, lakini isisababishe ukaange na hasira, kwa sababu kitu fulani haijafanyika, umekasirika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. At least kaa na furaha. Tunaambia watu wache uso wako uonekane na furaha, ili Mungu apate nafasi kwa maisha yako na atende kwa ajili yako. Sema amen. Basi ni vizuri Katika maombi, ukae katika maombi, maana maombi inaleta happiness. Ukiishi kwa maombi, kaa kwa maombi, utakuwa happy. Hello, you'll be happy. Hiyo itakuja automatic. Ni kama Mungu akikunenea usiku ama wakati wote, you feel happy. Unapokea amani na unakuwa na happiness ya ajabu. Lakini kama ni shetani alikuwa amekutembelea kwa ndoto, unaamka ikiwa aje, moyo unakimbia, hali ingine, hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, unaweza amka moyo unakimbia, umeshtuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitembelewa na shetani usiku, ndio maana unasikia watu wanaamka na mood, wanaamka na mood fulani. Unaamka tu umekasirika. Unaamka tu umekasirika. Asubuhi uko hapo hutaki kuongea. Huyo ni shetani alikutembelea, kusema ukweli, sio Mungu. Mungu hawezi tembelea mtu na uamke ukiwa umekasirika. Unaamka ukiwa happy. Basi wakati unasikia watu wanasema nimeamka na mood hii, inategemea nani ulikuwa naye usiku. Halo. Naweza kuwa ni devil ama ni Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote ukiamka usikie huna mood, hutaki kuongea, hutaki kuongelesha mzee, hutaki kuongelesha, ulitembelewa na kandevo. Kemea hiyo devil, wewe ukiamka ukiwa happy. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake hiyo devil itaharibu ndoa yako, itaharibu kazi yako, itaharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati kuna mood, una mood fulani. Kuna mood ya mpaka watu kwanza wakuangalie ndio waone wataongea na wewe leo ama ni siku ingine. Ukiona watu wanakuchunguzanga mood ndio waone wataongea na wewe, devil inakutembelea mara nyingi. Kemea devil. Wacha watu wa feel free wakati wote, wanaweza wakakuongelesha. Sema amen. Because you are happy. We unaomba kila saa, unaomba kila wakati, unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na unajua shetani mjanja, hata saa ingine ndiye anazuia ndoa na hiyo njia ya mood. Shetani anazuianga ndoa. Saa ile sasa Mungu ameamua ukutane na mzee wako ule atakaye kuoa. Saa hiyo una mood. Halo. Umekutana naye amekwambia hi hi. Mbia mjinga wewe, mpumbafu, mfala wewe, na takataka, na unaenda. Sasa umefukuza mzee ndio ya mood. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angekuoa mkae vizuri, ushafanya nini? Hata wanaume kuna wengine wanatembea na mood kama wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile Mungu ndiye ameleta sasa ule wa maisha. Sasa hiyo hutaki kuongea, una mood nyingine. Sasa kemea hizi vitu zinaitwa mood. Be happy wakati wote kwa kuomba. Wakati utakaa kwa maombi, haya maroho hayatapata nafasi na hayatazuia baraka zako. Haleluya. Watu wengi wamejizuia baraka hivyo, hata kwa marafiki zao, hata kwa watu wa familia, wazee wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mzee ameamka akasema, leo nitabuyia mke wangu simu, leo nitambuyia simu, nitamsurprise. Alafu akuja kwambia hi darling, unapigwa na nchicho ingine mpaka nashangaa ni mke wake ama ni pepo imeniangalia. Halo. Sasa hiyo anarudi pole pole. Sasa hiyo unaanza kujingamba, niko na mundi baya. Na kumbe siku hiyo ulikuwa unataka kufanyiwa kitu mzuri, unaharibu mwenyewe. Sema amen. Mood ni pepo. Maana mood inamaanisha hiyo mood haikuji na happiness. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kubali uwe na mood ya kuwa happy wakati wote, ndiposa Yesu atende kwa ajili ya maisha yako, milango ifunguke. Kwa hivyo maombi inaleta kuwa happy, inaleta furaha, unaishi kwa furaha, Unaishi bila kung'ang'ana kwa maisha yako, maana watu wote wanaishi kwa mood, wanaishi hizo mood mbaya mbaya, hizo mood mbaya mbaya. Utawapata vidonda hapa ziishi hapa, vidonda ziishi, ziko tu juu ya mood. Juu nimeamka mood mbaya, hata wewe unasema, mpaka unasema leo niko na mood mbaya, mtu akinikanyanga hey, ataniona. Ataniona na kweli atakuona. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Tukatae mambo ya hasira, mambo ya kukaa na maroho ya kutokuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukatae hiyo, tuambie Mungu we need to be happy. Tafuta happiness na utaipokea kwa maombi. Wakati utaishi kwa maombi, utakuwa unaomba, unalala vizuri, asubuhi unaamka na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnasalimiana kwa furaha. Umelalaje? Nimelala vyema. Nasikia tu amani. Nimelala tu vizuri. Halo. Lakini si ulilala vibaya mpaka umbwa inajua ulilala vibaya. Umefungua mlango hivi umekutana nayo mpaka umbwa imejua wewe leo una mood. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ama uko na mood mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia maisha yako yawe happy. Kuwa happy ni nini? Neno la Mungu imesema ni kukaa katika maombi. Once unapokaa kwa maombi, Yesu ataleta happiness kwa maisha yako. Sema amen. Na utaishi maisha ya your mood mbaya mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu atatenda makuu katika maisha yako. That is part 1. Tutaendelea kujua, tutaendelea kujifunza na Mungu atatenda. Wanaotutazama kwa mitandao, ukitufuatilia next Thursday, kuna mengine pale nitaeleza na utapata maisha yako imebadilika na Mungu atafungua njia zako. Kuna haya mambo inayofundisha siku ya leo yanaweza badilisha maisha yako ukae vizuri. Mungu afungue njia, akuinue na atende mambo makubwa. Sihitaji kutabiria Prado, magari, ila hali unaamka na muundi baya, unaamka uombi, ufanye hiyo haitafika. Lakini ukifuata haya mambo, hata mtumishi wa Mungu akisema tu kwa whispering, pokea gari, inakuja tu. Sema amen. Maana anointing imepata mahali ya kujishikilia. Sema amen. Lakini usipokaa kwa maombi, anointing haina mahali ya kujishikilia, utatabiriwa miaka miaka nenda miaka rudi, na hakuna kitu inafanyika kwako. Sema amen. Kikaa kwa maombi, Yesu atafungua njia. Simama mbele za Bwana, simama mbele za Bwana, nyenyekea kwake, mwambie Yesu aachilie neema ya kuomba, aachilie neema ya kuomba katika maisha yako, aachilie neema ya kumuita Bwana wakati wote, naye atatenda makuu kwako. Maana katika maombi utapokea protection, utakuwa karibu na Mungu. Katika maombi utabadilisha mambo, utaishi ukiwa happy, utakuwa na happiness. Yesu atatenda makuu kwako, milango itafunguka. Maana ndio maana Mungu anapenda watu ambao wataishi kwa maombi, watakaa wakiomba. Maana ukiomba kuna milango itafunguka, ukiomba kuna mambo itatendeka. Ukiona kuna jambo umekosewa na hutaki kuomba, katana na hiyo, njua hiyo ni pepo sasa, hiyo ni roho imepita hapo, ndio usiombe. Omba saa hiyo, omba kwa bidii, omba kwa kujitolea, katana nayo maroho, vunja vunja, na Yesu atatenda kwako na utaona milango ikifunguka. Kama ni mwanadamu amekukosea, muombee na utasikia happiness imekuja, utasikia Mungu amefungua njia, utasikia Mungu ametenda kwako. Lakini usipofanya hivyo, utaishi kwa shida, shida na mahangaiko kwa ajili ya mtu alikukosea, kwa ajili ya mambo ulikosewa mahali. Utaishi tu ukiregret, ukilia. Itakwanga wakati mwingine unakumbuka kwa hasira, kwa kukasirika, ama kwa kilio, ambapo haistahili kuwa hivyo. Mambo tuliyotendewa mabaya tunastahili kuyakumbuka kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunastahili kukumbuka ukisema asante kwa kumshukuru Bwana, kwa kumtukuza Bwana kwa hiyo njia, lakini si kwa kilio, si kwa kuhangaika, si kwa kukasirika, si kwa hiyo njia. Basi ukiona unakumbuka mambo yaliyopita kwa hasira, kwa kukasirika, mpaka machozi inapita, ujue uko bado. Lakini ukikumbuka ufurahi, machozi ya furaha ipite, basi ujue Yesu anatenda kwako. Kaa kwa maombi kwa ajili ya kushinda haya majaribu yote, na Yesu atatenda kwa ajili ya maisha yako.